Ehe, mume wangu. Haya, hilo dudu kama hilo nakwambia umeitoa wapi? Umeitoa Mikumi, umeitoa Serengeti, au umeitolea wapi?
Hiki chuma kimetoka Selous. Selous Park International Lion utunzaji ndio chuma hiki nilipokitoa.
Awe kiboko. Dudu kama hili ndio leta paka jijini. Kisa na mkasa, haya una vibali.
Hapo ninavyokuambia huyu mimi nina kibali cha kumiliki simba. Sijui unanielewa?
Mume wangu.
Nina kibali cha kumiliki simba. Ili dudu mimi nimeleta kwa ajili ya shamba letu hili.
Hey.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa analima, analima sijui. Huyu ndo atakuwa analinda hili shamba.
Ah, mme wangu. Mme wangu unakosea. Kishamba kama hiki cha mboga mboga ndio mlete simba alinde kweli?
Kishamba kama hiki? Wewe unaona kishamba hiki. Kwa hiyo wewe shamba langu unalichukulia poa poa eh? Ili shamba ngoja nikwambie, ili shamba hili mimi nikisema nivune hizi cabbage. Zile njugu kule mwisho nimepanda karanga huko. Umeelewa sijui. Kuna mwisho sijui kuna mchicha. Sijui kuna matembele. Mimi sio bilionea. Sasa ili shamba linaweza kutubadilishia maisha. Kwa hiyo kama ili shamba mimi linaweza kutubadilishia maisha, mimi acha niwekeze bwana. Hiki chuma nimekileta kwa ajili ya kulinda. Hiki kinalima sijui. Hiki kinalinda ili shamba. Kwa sababu wana kijiji wengi wao sijui uchawi. Sijui mtu kafunga funga nani kachomeka katika nani vinguo ile kama kunguru sijui akija wanaogopa. Mimi hiyo sitaki. Mimi niita chuma hiki hapa.
Lakini sio kwa design kama hiyo mme wangu. Ili simba dume. Unaona linavyo linatikisa manyoya jamani. Simba dume hili.
Sasa kumbe niache mtoto wa kike akitongozo ili simba dume. Ona kwanza anavyotikisa rasta zile. Ona akitikisa rasta. Ona akitikisa rasta ndio sasa zinakuwa zinazidi. Akanyage mtu hapa shambani.
Hii hatari mme wangu uliotafuta. Bahati mbaya sasa ndo katoka huyu simba kaenda kutafuna watoto za watu huko. Tuonekane kama soso wanga mme wangu. Ah, mme wangu umekosea. Vitu gani hivyo mbona unavifanya mme wangu jamani eh?
Mke wangu akili zako hazipo timamu. Hivi mimi kwa mimi unavyoniona nilivyo kichwa changu kipo blight person. Naweza na Kiingereza lazima nitie kwa sababu simba mimi nimemtoa Kenya, Selous ipo Kenya. Sasa mimi siwezi kwenda kuchukua hiki kiumbe nikimiliki bila ridhaa, bila kibali. Hivi ninavyokuambia kibali kipo hapa. Huyu mimi nimemkatia bima. Kwa hiyo mimi hata kana kumwata mwenyekiti huyu, mimi sifungu. Ndio habari ndio hiyo.
Mme wangu.
Nakwambia
Sawa, yaishi. Sasa kwenye mboga mboga tu vibamia vispinach umemleta simba. Ndio siku umenifumania mimi mkeo, si utaniua kabisa ndani.
tena shika adabu yako na kuzagamua wewe na wewe nilokufuma naye. Sio kukuzagamua tu. Wote kwa nisaliti wewe. Yaani kwa nini sisi tunazungumzia shamba? Tunazungumzia usimba, inabidi wewe upokee taarifa kwa furaha, umtazame, unamtunza, unampa chakula, maana chakula chake nyama. Kwa hiyo utajua wewe utakuwa unampa nyama gani. Hivi unaanza habari za kukusaliti tu, kunisaliti tu, kukufumania. Kwa nini unaanza vitu hivyo? Yaani wewe utakuwa unanisaliti, unanisaliti bwana.
Mme wangu sikusaliti.
Ah, nyamaza nikaongea nyamaza. Wewe utakuwa unanisaliti, mimi nitakufumua. Salaima. Wewe unanisaliti. Habari za kufumania zinakujaje hapa?
Basi. Basi mme wangu basi.
Hapa si tunamzungumzia simba. Wewe unanisaliti.
Basi mme wangu. Ehe, Vishi njoo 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 njoo. Njoo. Dada, nilikuwa nakutaka kodi na uvumba. Tushaanza kupanda na kichwani. Yaani kubeba kwangu sasa hivi unaona kama mimi mpuuzi sana. Yaani kama mtu ambaye sijielewi. Yaani si unanichukuliaje Vishi? Eh? Kwa mimi mpuuzi nilokupokea mikono miwili, si ndo maana yake?
Kwani nimefanya nini dada?
Unavyoweka sura ya huruma sasa, yani kama hujui kinachoendelea. Nimekuruhusu tushare mume. Hadi vitu vyangu vya ndani tena tunashare. Haya, vyombo vyangu, ile blender yangu umesageza kwa juisi umemaliza, umeshindwa kuiosha, si ndo maana yake?
Lakini dada,
Lakini kitu gani? Haya, usinikoshe kama tunaongea. Leskuka yangu umepika kwa mpunga wako, maana sio mchele. Hicho kimpunga chako hicho kinini chako sio kinaitwa. Vichenga vyako umevipika, umeshindwa kuosha. Kisani changu cha udongo chenye kiepo pale katikati, umepeleka wapi? Vikombe vyangu na bakuli zangu unanivunjia dada, unanimalizia humu ndani. Sina amani na vyombo vyangu. Make ume tayari nishamkosa.
lakini si mume wetu sote.
Mume wetu. Mashuti nicheke. Mume wetu hadi kwenye vyombo. Yaani kingine ni kuruhusu tushare. Hadi vyombo navyo tushare yote, hadi za samani. Tena samani usinipande kichwani wewe.
We dada, nahisi sasa unanipanda kichwani. Nimekuvumilia vya kutosha. We nahisi unifahamu.
Sasa kusemaje? Unayaweza? Unayaweza? Dada, unayaweza? Unayaweza?
Unayaweza, unayaweza dada, unayaweza.
Njoo.
Unayaweza.
Njoo sasa, njoo.
Dada, mimi kwanza kubishana nawe sitaki. Maana kuna mtu mbovu wa macho wewe.
Yaani wewe wewe.
Una